Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, itaamu lafaa alasal lan yughayyira min tabiatiha almasmuma, kumlisha asali nyoka haiwezi ikambadilisha akawa hana sumu tena. Sumu itaendelea kubaki vile vile kwa nyoka, hata kama akila asali madumu mawili, sumu itaendelea kubaki katika mwili wake. Vile vile sisi wanadamu, mwanadamu ambaye amejiwekea maisha yake kwamba yeye ni mwizi na amejiwekea maisha yake kwamba kivyovyote hawezi kubadilika akaacha wizi, basi ataendelea kubaki hivyo hivyo maisha yake yote. Hata umpe maziwa, hata umpe asali, hata umpe maneno ya aina gani na adhabu ya aina gani, ataendelea kubaki mwizi milele daima. Kadhalika baadhu nnas lan tughayyirahum husnul muamala wala alkalimati tayyiba mahma faalta. Ndivyo tupo hivi baadhi ya watu. Baadhi ya watu hata uishi nao vipi vizuri, hata uwatendee mazuri ya aina gani, katu hawawezi kubadilika katika maisha yao. Katu hawawezi kujibadilisha kuacha kutukana. Katu hawawezi kubadilika kuacha kuzini. Katu hawawezi kubadilika kuacha kuwatesa watoto wa watu wa kike, kuwaachaacha ovyo. Katu hawawezi kubadilika kuacha dhulma, kuacha kusengenya, kuacha mambo yote mabaya, kwa sababu wamejilea katika hali ya kutokubadilika. Vile vile nyoka unapompa asali haimaanishi ya kwamba sumu unaiondoa katika mwili wake. Na ndio baadhi ya watu katika maisha yetu ambayo tunaishi, hata uishi nao vipi vizuri, bado yataendelea kuwa mjinga, tena mjinga wa mwisho. Hata umuelimishe vipi, bado ataendelea kukusema na kukusimanga na kukufanyia mabaya. Kuna baadhi ya watu hata haya mawaidha mashehe wanaojitahidi kuyatoa ya aina tofauti, shuka katika comment, angalia komenti zao, utawakuta watu baadhi yao wana komenti ujinga na utumbo. Ukimwona mtu anafanya hivyo na ukiiona komenti hiyo, tambua ya kwamba watu hao wamefikia stage ya nyoka, hata umpe asali, sumu haiwezi kuondoka katika mwili wake. Kwa hivyo stage za watu ndio zipo hivi. Kuna watu wamefika katika stage ngumu kiasi hichi, hata umfanyie nini hawezi kuelewa wema wako. Ndio maana tunafunzwa sisi, unaposaidia, unapotenda wema, tenda wema uondoke, usingoje shukurani. Tenda wema ikusaidie baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu, umakini wetu ni jambo kubwa katika maisha yetu, ili tuje tuweze kuzibadilisha nafsi zetu ili ziwe salama salmini. Walhamdulillahi rabbil alamin.